Katika somo lililopita tumejifunza namna gani tunatengeneza auto, tulitengeneza hii program ambayo ina uwezo wa kufungua hapa na kuja hapa na pia ika cancel. Tukirani hivi sasa utaikuta inafanya nilichokifanya mimi. Umeiona? Na imeandika mwisho kuwa tumemaliza jukumu. Njoo leo tutengeneze, tulitoa test mtu aandike program ambayo itatuma ujumbe WhatsApp. Tulitoa hiyo test. Sijaona nani ambaye ameifanya hiyo test, acha tuijibu wenyewe. Of course, ili utume ujumbe WhatsApp automatically lazima uwe na WhatsApp web au WhatsApp ya computer, kwa sababu program zetu tunatengeneza kupitia computer, si ndio? Mimi nitafungua WhatsApp. Kabla sijafungua, acha kwanza niangalie, nichukue urefu au nichukue location za maeneo husika. Nahitaji location ya WhatsApp ilipo hapa. Tulisema utaandika while true, nini kinachofuata? Kisha atamwambia atuwekee auto py auto gui dot position na atuprintie hii kodi. Kwa hiyo tutaingiza kwenye print, tumeingiza kwenye print. Okay, nitamwambia print. Kila tunachokifanya sasa hivi anarekodi mouse ilipo. Iko mwisho, umeona iko mwisho. Nataka hapa ije hapa. Anasema hapo ni 1084 kwa 1064. Hapa akija anatakiwa abonyeze mara ngapi? Mara moja tu. 1092 kwa 1056. Abonyeze pap. Akishabonyeza kaandika ujumbe, aje atuchukulie hii sehemu hii. Umeona? Iko huku mwisho kabisa. Kwa hiyo 1000 ni 1892 kwa 1000 1004. Maana akibonyeza hapa ametuma ujumbe. Okay, njoo tuandike code. Namba ambayo tutahitaji ni ya, tutatumia code namba hii ya admin 1K. Tuambia samahani tupo kwenye somo. Okay. Najua watu wengi wamefeli namna gani unatuma maandishi WhatsApp, si ndio? Lakini usichokijua ni kwamba WhatsApp inakuruhusu kutuma ujumbe kwa mtu yote ambaye unamtaka. Upo? Okay, tutatumia njia gani? Tuna njia nyingi. Tutatumia njia ya kufungua WhatsApp na ku run. Njoo tumwambia tuingizie hapa code inaitwa import, inaitwa nini? Os, unaikumbuka? Wewe ni advanced sasa hivi kwenye hii program, kwenye hili somo. Kama hujui masomo Python, jaza form huko chini, mwambie nataka jifunze Python, nataka bobea, alafu njoo huku uendelee na kazi. Katika kodi ya os kuna kitu kinaitwa os.system, unaikumbuka? Tutatumia njia hii kwa sababu hatujasoma kuandika kupitia automation. Tukimaliza zoezi hili tutachukua namna gani tunaandika kupitia automation, tunacheza na keyboard. Okay, hapa andika menu start, kuna word me. Hii ni kodi ambayo WhatsApp anaitumia kutuma namba, kumtumia mtu ujumbe. No, yani kufungua WhatsApp ya mtu bila hata kuisave. Kama unataka kumsave mtu utatumia hii kodi. Ili hapa tusipate error, mwambie HTTPS, ajue kama hii ni internet, anafungua kupitia internet, kwa maana atatengeza link. Okay, katika hii code unaruhusiwa kuweka ujumbe kwa kuweka alama kujumlisha, kisha kuweka alama hiyo ya kuuliza, kisha unaambia text, utaambia hello hello. Kusema samahani utaweka 20%. Eti samahani kuweka space. Nataka nimwambie samahani, samahani tuko hapa, kuna space, kila kwenye space utaweka 20%. Tuko hapa, itakuwa tuko 20% tena darasani. Upo eh? Okay, hizo herufi ambazo zimeingiliana nita change ili isije katuharibia nani. Tuambie samahani. Samahani tuko wapi? Darasani. Kwa maana atafungua WhatsApp, atakuja hapa. Akishafungua WhatsApp maana yake atatuandikia ujumbe, kitachobaki ni kuutuma. Tunautuma, tunautumia vipi? Kwa hapa tutatumia kosa za pi, kwa kashafika kwenye WhatsApp. Ila hapa anatakiwa asubiri kidogo mpaka ifunguke. Kwa hapa itachukua muda mrefu kidogo. Kwa hapa tumwambie hii kodi ikishafika hapo afanye sleep. Afanye sleep. Kwa hapa mwambie time, tuna time ni pale time.sleep .sleep. Hapa tuweke ngapi hapa? Hapa ili tusifeli tuweke nyingi kidogo. Nitaweka sekunde 20. Kisha nitakuja hapa nitaambia nini? Kasha subiri sekunde 20, sekunde 20 nitaambia tutumie ujumbe pi.org nini pi autogui.click. Atutumie huo ujumbe namba ngapi? Ilikuwa namba 1892. Sijui namba ngapi hiyo. Na 1004. 1004, si ndio? Kwa hiyo tuna namba 1100 ngapi sijui? Ya 1892 na 1004. Na mwisho nataka tumwambie akimaliza tuprintie ujumbe print, tazama au mhusika Kashatumiwa ujumbe. Ujumbe huu atatuandikia sisi hapa kutuambia kuwa mhusika kashafanyaje, mhusika kashatumiwa ujumbe. Njoo tuirani hii program, tunatarajia kuwa tukirani itafungua WhatsApp, itaandika ujumbe kisha itatuma ule ujumbe kwa mhusika. Wow, itafanikiwa. Let's see. Ambia run. Unakuta kafungua WhatsApp. Vizuri. Vizuri, ujumbe kauandika, umeona? Njoo tuone atautuma. Amazing. Kabonyeza na katuma, umeona? Kwa maana yake tumeweza kutuma ujumbe WhatsApp kwa kupitia coding, kwa kupitia automation. Katika masomo yajayo tutasoma namna gani unaandika, au ikifika hapa mouse iandike yenyewe badala haja pasina haja ya kusubiria subiria. Ikishafika tu hapa iandike ujumbe itume. Asanteni.